Familia moja kutoka kijiji cha Chesiywo, wadi ya Chesikaki, eneo bunge la Mlima Elgon katika kaunti ya Bungoma inapoteza wanao watatu baada ya kufunikwa na maporomoko ya udongo kufuatia mvua kubwa iliyoshuhudiwa eneo hilo usiku wa kuamkia leo Jumatano. Huyu hapa Ambrose Simoto.
Wakazi wa Chesiywo wanasema kuwa mvua iliyoanza mwendo wa saa 2 usiku ilisababisha maafa ya watu watatu papo hapo waliokuwa wamelala kwenye nyumba moja, huku wazazi wao wakikimbizwa katika hospitali ya rufaa ya Bungoma, japo inaarifiwa kuwa baba yao pia alipoteza maisha yake alipokuwa akitibiwa.
Majina ni Moses Kiprop Masai. Watoto watatu wamefariki, wawili walizikwa na mchanga, mmoja alifariki, nyumba ilimgonga kichwa, misumari ilimgonga na akafariki baada ya kushughulikiwa kupewa first aid, lakini haikuwezekana. Baba ya mtoto aliumia, mguu zake zilivunjika na alipelekwa hospitalini. Mama ndiye amepelekwa asubuhi hospitali, baba alipelekwa hospitali Dreamland, lakini haikuwezekana, kapelekwa Bungoma, hatujui akwaje.
Catherine Chepkurgat Mengwa. Kila kitu imebebwa, hakuna namna yeyote tunaweza fanya. Tunaomba serikali mtusaidie, tuna uchungu. Tuna uchungu, serikali mtusaidie. Tungeomba mtusaidie, tutoe hata watoto kwa mchanga. Hauonekani. Tunaona tu vichwa, hatuoni chochote.
Wametoa wito kwa idara ya majanga katika kaunti ya Bungoma kuzuru eneo hilo la Chesiywo na kutoa msaada wa vyakula, kando na kutoa wito kwa serikali kuwatengea maeneo mbadala ili kuepusha na maafa zaidi.
Na county government kuna pesa imetengwa katika janga kama hili, lakini hiyo pesa inakulwa katika hii county tu. Watu tangu mvua ianze katika nchi yetu ya Kenya mpaka sasa hivi hawajawahi tua pande hii ya Mlima Elgon kuambia watu wetu wateremuke waishi mahali kwingine. Kwa nini wangoje wakati huu? Watu wetu wamekufa, watu wetu wameumia, vyakula hakuna, imeenda na maji. Saa hizi ndio wanakimbia pande hii.
Ni Protas Sirengo. Tunaomba Mheshimiwa Kapondi, mahali ulipo, wewe ni kama baba wetu ambaye tunategemea, uje utuangalie jinsi tulivyo hapa kwa mlima, tuko na shida.
Nataka niwaombe leo, msingoje muambiwe mtoke. Nataka mtoke tu wote, hata tujenge hema.
Naibu chifu wa kata ndogo ya Chemondi Martin Naibe amethibitisha kisa hicho na kuwataka wananchi kuhamia sehemu salama ili kuepuka majanga zaidi.
Wacha tuitafute sehemu ambazo zitahifadhi maisha yetu, tutafute sehemu salama kwa sababu ya mvua ambayo inaendelea kunyesha. Tuone umuhimu wa maisha yetu, na waomba tafadhali, kwa sababu mmeshuhudia ile ambayo imefanyika saa hizi. Tumepoteza miili mitatu, na wito kama serikali hatungenuia tena kupoteza miili mingine. Nyumba imevunjwa kulingana na ule mvua ambayo imenyesha usiku huo wote. Chakula kimeharibika, licha ya kwamba nilikuwa nimetanguliza nikisema kwamba tumepoteza maisha. Tunawasihi wale wahifadhi wahisani wetu, popote ambapo mtasikia sauti hii, wacha tujumuike pamoja ili tunusuru maisha mengine zaidi.
Kutoka Chesiywo, wadi ya Chesikaki, eneo bunge la Mlima Elgon katika kaunti ya Bungoma, nikiripotia West TV. Jina langu ni Ambrose Simoto.